متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم.
Huyo ni Idi Ustadh Idi Mganga. Sasa tutamkaribisha Simba mwenyewe aje atuwekee sawa mada ambayo iko mezani. Ni ipi dini ya haki? Ni ipi dini ya haki? Mada ambayo iko mezani, mwalimu wetu Bele ametuwekea mezani sasa hivi ni ipi dini ya haki? Namwomba Sheikh Ibrahim inshallah aje aweke sawa haya mambo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nimekupa dakika 15 Sheikh inshallah.
Hamna shida.
Shukran.
Mimi nilikuwa napendelea tupelekane na ule jamaa hivyo hivyo, nipe nikupe, ule atashinda, ule atakosa maandiko basi ataenda nyumbani, na akiona amelemewa anakuja hapa juu kama ule jamaa mwingine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tuendelee hivyo inshallah. Tuendelee nipe nikupe leo kwa sababu ya muda inshallah.
Kwa sababu ya muda, kesho nafikiri tutaweka maneno yaendelee vizuri.
Shukran.
Kwanza tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, rahma na amani zimwendee Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu nilikuwa naomba pia sauti, wale watu wa pande ile sauti hamna. Kwanza nafikiri tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, safi kabisa. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza nashukuru kwa sababu ilikuwa tuendelee muhadhara wetu siku zile mbili, lakini ulikatishwa kidogo kwa sababu ya vurugu vurugu fulani. Sasa ikabidi tutulie kwanza, vurugu itulie, alafu vurugu ikitulia basi tuendelee. Kwa hivyo inshallah tunamshukuru Allah, tuko hapa leo, tuko hapa kesho. Kwa hivyo naomba Waislamu mtulie. Kwa hivyo baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma na amani zimwendee Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa naomba Mike, hebu habari ya ndugu yangu, amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Wewe mwenye maiki, jina langu naitwa Ibrahim, na wewe?
Amen, amen, amen. Jina langu naitwa Pastor John.
Asante sana Pastor John, karibu. Mambo yako sawa, kwa sababu mpe mwingine sasa. Habari ya ndugu yangu, salama.
Nzuri, salama.
Mimi naitwa Ibrahim
Mimi naitwa Malikunda Ibrahim Langres.
Waikunda Ibrahim.
Malikunda Ibrahim Langres.
Ibrahim, asante. Mpe dada yangu. Nyumbani ni wapi Ibrahim?
Mimi nimetoka Kakuma tu,
Ah, nyumbani kabisa huko.
ni Mkongo.
Ah, sawa, kama sawa.
Ça va bien.
Ça va bien. Nyumbani kabisa ni wapi Kongo? Mpe maiki.
Na mimi naitwa Bukuru Beatrice.
Mpe kwanza. Subiri Beti, mpe huyo. Nyumbani ni wapi Kongo?
Mimi ni Mbembe, nimetoka Ubembeni Kongo.
Bembeni huko pande gani?
Ipo Southern Kivu.
Southern Kivu. Wapi Bukavu?
Wilaya ya Kivu, ya wilaya ya Fizi.
Bukavu wapi? Okay, Fizi, asante sana.
Yeah.
Sababu Kongo ni kwetu.
Yeah, najua hivyo.
Goma, Bukavu, Beni, Butembo, Bunia, Mambasa, Nyanya, Bafwasende, Kisangani, Kindu, Lubumbashi, mpaka huko Kongo Zaire. Mpe ule ndugu ya dada yangu. Habari ya dada?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Bukuru Beatrice.
Beti. Umetokea wapi Beti?
Burundi.
Burundi eh? Amakuru yawe ni meza mraho turaho.
Meza.
Haya, mpe huyo mwingine. Habari ya brother? Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Yeah, sawa.
Mimi naitwa Ibrahim, na wewe?
Yasir Juba.
Juba, eh?
Yasir Juba.
Yasir Juba.
Yes.
Asante. From where?
Sudan.
Sudan. Where in Juba? Because I've been in Juba, I've preached in Nyakuron, I know Hai Malakal, Jebel, Neymar, there in Yei, Bor. Yes. Mpe huyo mwingine.
كل ما في ولا واحد.
Okay, give him.
شمال السودان.
I am give him the mic. Okay. Habari ya mzee?
Nzuri.
Huyu ni bishop wetu. Asante sana. Nabii wetu.
My name is George Tutu.
Wewe ni nabii kabisa. Wewe ni nabii. Si ndio eh?
Just you speak with me English, please.
You are a prophet.
I'm a pastor.
No, not a prophet. Okay. Haya, patia ule wa kwanza. Swali. Leo kwa sababu ya muda tunachukua maswali tu. Mtatuuliza na sisi tutawauliza. Kwa sababu Biblia inasema hivi katika kitabu cha Isaya 1:18, njooni tusemezane katika neno la Bwana, hata kama dhambi yenu ni nyekundu, nayo itakuwa nyeupe kama theluji, asema Bwana. Kitabu cha Ayubu 34:36, jifunge kiuno kama mwanamume, nami nitakuuliza nawe utajibu. Petro wa kwanza 3:16, nayo inasema ya kwamba mkiulizwa swali mjibu kwa imani na kwa upole na kwa unyenyekevu kama vile ilivyo. Kitabu Yesu anasema katika Mathayo 5:45, ukiulizwa sema ndio ama hapana. Kama ndio toa maandiko, kama hapana toa maandiko. Swali unasemaje baba? Makofi hatutaki mzee, tulieni. Swali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe wa Kristo.
Amen.
Mimi nimefurahi kwa sababu nimekuta mada nzuri ambayo inayosema dini ya kweli ni ipi kati ya Uislamu and Christian.
Dini. Asante.
Dini ya kweli ni ipi?
Mimi ni subiri kwanza.
Sasa ninauliza,
Baba, subiri kabisa. Tusiongeze wala tusipunguze, wala usisingizie jirani yako uongo. Bigi alisema hivi, hakutaja Ukristo wala Uislamu. Alisema dini ya kweli ni ipi? Basi.
dini ni nyingi, na hapa kuna kutana dini ngapi?
Nyingi. Kuna wengine wasiokuwa na dini, kuna wengine wanaabudu ng'ombe, kuna wengine Wahindi hapa, kuna wengine Mashintoism ambao wanaabudu dini nyingine. Sasa mpe maiki, mpe kwanza, mpe. Naomba utulivu na utaratibu na sheria katika maandalizi. Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
She, ongea kama she.
Subiri, nazungumza kama shehe.
Wakati tunatupatia time, acha sisi tuulize mambo yetu.
Lakini ukiongea maneno ya kugonganisha watu, mimi sitaki, sitakubali. Ongea kwa maneno ya unyenyekevu. Tumekuja kusemezana kwa amani na kwa upole.
Ninauliza swali yangu.
Uliza sasa.
Wao ni Wabuda, sio Waislamu.
Sawa.
Ninauliza swali. Swali yangu inatoka katika kitabu cha Qur'ani.
Ndio.
Iko tayari?
Ndio.
Ninauliza katika kitabu cha Qur'ani, Qur'ani 10:108.
Haya, mpe huyo akusomee. Korani kiko pale mezani, kileteni. Kile pale. Si hatunaga shida. Wewe msomee tu taratibu. Taratibu. Ya ayyuhalladhina amanu. Msomee tu kwa Kiswahili, tusisome kwa Kiarabu. Ukisoma Kiarabu tena atasema tumeenda mahali ingine. Anaongeana pale karibu yake, ndio unasoma na anaangalia. Wachana na simu bwana. Shekhe, soma Qur'ani iko hapo. Wachana na simu. Hata sisi tunazo zetu mfukoni bwana. Mambo mdogo mdogo. Ama namna gani Waislamu? Ama namna gani wasio wa ndugu zetu? Sio hivyo eh? Asante.
Audhu billahi minashaitani rajim. Sema, enyi watu wangu, enyi watu, haki imekwisha kukujieni kutoka kwa Mola wenu.
Aha.
Basi anayeanguka
Mbona mnageuza ile?
kwa fudi ya nafsi yake, na anayepitia na anapita kwa hasara ya nafsi yake mwenye na mimi si mlezi juu yenu. Mimi ni ngojea habari tu yenu.
Haya, mpe ule maiki. Na
Mlioamini aya zetu
mkaamini aya za Allah
Na waliokuwa Waislamu kamili,
Na nyinyi mliokuwa Waislamu kamili, ingieni
ingieni bustanini peponi,
peponi. Sisi wanaume
na nyinyi wanawake,
na nyinyi wanawake, na wanaume wanaenda wapi?
na nyinyi wanawake, na nyinyi wanawake, na nyinyi wanawake zenu mtafurahishwa humo.
Ndio. Subiri. Sasa Mungu anamwambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi wa Muhammad waambie hawana hofu, sisi Waislamu wanaume na wanawake tunaingia peponi. Nataka andiko kutoka kwa Biblia, wapi Yesu ama Mungu? Hata iandikwe kwa gazeti, hata iandikwe wapi, bora ulete andiko tu. Nyinyi Wakristo na wanawake mnaingia peponi, ndio Mungu wa watu wa Yesu. Hakuna kama iko, unanipeleka kanisani leo. La kwanza. La pili, elewa mwenyekiti swali langu. Andiko nimetoa, Waislamu wanawake na wanaume wanaingia wapi? Peponi. Yesu utakuwa wapi? Yesu atakuwa na Waislamu peponi. 23:43 Luka.
23:43 Luka.
Ile yote ulizungumza habari ya dhambi, hata Yesu anaomba msamaha wa dhambi yake. Ukisoma Mathayo 6:14, ukisoma Yohana 8:46, sisi hatuna tabu. Mimi sitaenda kwa dhambi, sitaenda kule unanipeleka. Mimi ninakaa kwenye topic, I'm a professional speaker man.
23:43 kitabu cha Luka.
Kama ameambiwa aombe msamaha Muhammad na akaomba msamaha, si amesamehewa? Na anayesamehewa hana dhambi tena. Soma sasa, mimi najibu swali tu. Shehe, wakati alikuwa anazungumza hakuna mtu alisema wala sikukuambia ule anazungumza dakika ngapi. La, mimi nimekaa tu nimetulia. Wakati amesema nimemaliza, akaleta swali, Yesu ni Mungu. Basi soma haya.
Haya inasema 23:43 kitabu cha Luka inasema,
Ndio ukiona hivyo narukaruka, shindano inaingia dozi.
Yesu akawaambia, amini
Yesu akawaambia, amin amin nawaambia.
nakuambia leo hivi
Leo Yesu anasema
utakuwa pamoja nami peponi.
Yesu atakuwa peponi. Waislamu wanaingia peponi. Naomba andiko, Wakristo wanawake na Wakristo wanaume wanaingia peponi. Kama hakuna, jikoni.
Wanaleta mchezo hapa, ni kinyozi.
Jambo la pili, namalizia. Jambo la pili, akakuja akasema Yesu ni nani? Akasema Yesu ni nani? Yesu anasema mnamwabudu bure. Mnamwabudu Yesu bure, anasema mimi si Mungu. 13:7 kitabu cha Mathayo, tumemaliza.
13:7 kitabu cha Mathayo inasema
Ndio. Sitaki ubishi, mimi naenda kwa pointi tu.
13 mwalimu, 13 aya 7 kitabu cha Mathayo inasema,
Aya 7. Ndio. Aha.
nyingine zikaanguka penye miba.
Wala 15:7.
15:7
Ndio, data imeenda mbali lakini imerudi. Soma
aya 15 5:7 inasema haya, enye wanafiki,
7. Yesu, wewe ni aje? Wewe ni Mungu. Soma sasa. Enyi wanafiki, Yesu anasema.
enye wanafiki, ni vema
Enyi wanafiki, alivyonena
alivyonena
ya Isaya.
alivyotabiri Isaya kwa habari zenu,
Habari yenu ya kusema Mungu, Mungu, Yesu Mungu ilitabiriwa zamani na Isaya. Yesu anasema, enyi wanafiki, nyinyi ni wanafiki. Kwa nini? Soma aya tujue wanafiki hawa ni nani.
akisema, watu hawa, watu hawa, watu hawa huniheshimu kwa midomo,
Akisema ndio wananiheshimu tu kwa mdomo, Yesu Bwana, Yesu Bwana. Basi soma,
ila mioyo yao iko mbali nami.
ila mioyo yao tena iko mbali na mimi. Yesu anasema nao
Nao
waniabudu,
walioabudu, nao waliabudu bure,
nao waniabudu tena wananiabudu mimi Yesu bure, just for nothing.
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Ya nani? Hiyo maagizo ya wanadamu. Hakuna andiko Mungu alisema Yesu Mungu, hakuna. Au andiko Yesu anasema mimi Yesu Mungu. Naomba andiko mbili. Sikiza mwenyekiti, mimi sitaongea. Naomba andiko ngapi? Wewe ongea vile unataka, enda sokoni, enda wapi, lakini naongoja andiko ngapi? Statement police station, habari kwa watu wa gazeti, kujitetea kotini, imani yako kanisani. Mimi nataka andiko. Qur'ani inasema ya kwamba Waislamu wanawake na wanaume wanakwenda wapi? Peponi. Biblia inasema Yesu anaingia wapi? Waislamu wanaingia wapi? Naomba andiko. Wapi andiko? Wakristo wanawake na wanaume wanaingia peponi. Andiko.
Waislamu takbir! Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Mimi unajua mtu akiwa anagusagusa Bible nacheka na furahi sana. Huyu mzee wangu leo nataka nimuelimishe mambo fulani asiyoyafahamu katika Biblia, na mimi siko mbali sana. Kaongea, mimi nilihatahata, nimeogopa na nikauliza. Kwanza ni mwoga wa kujibu huyu mzee wangu, na hataki kuwa mkweli, na ndo mnafiki ambaye Yesu alikataa hawa wanafiki kama nyie. Hakukataa Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu anasema katika 8:11 Yohana, ukiamini na kubatizwa anakufanya kuwa mwana wa Mungu.
Asome Yohana 8:21. Ikisema hivyo nakupa 3000 sahihi.
Sio 21, 11.
Oh, kumbe umegeuka.
Yeah. Ni 11.
Endelea.
Ameamini, amekubali. Ukiamini na kubatizwa unafanyika kuwa mwana wa Mungu. Kama wewe unabatizwa, wewe Muislamu na kufanyika kuwa mwana wa Mungu, leo nitakuja kusilimu. Na akasema kwamba swali nimeuliza, nimeenda kutaja dhambi. Ukiwa unamika eti mmekomaa bwana. Sisi Wakristo unajua kuna chakula kinachopewa watoto waliokomaa na watoto wadogo hupewa maziwa. Sasa wewe umepewa vigumu, kumbe baba unakunywa maziwa, sikufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Waislamu takbir. Mada tulionayo ni dini ipi ya kweli? Na nimeulizwa swali, nafikiri nimesafisha mambo yake fulani. Nimeulizwa swali, je, Yesu ni Mungu? Msomaji?
Sijauliza swali hilo.
Umeniuliza hapa kwamba nikuambie sehemu, ngoja nirudilie, kwamba nikuambie sehemu ambayo pameandikwa kwamba Mkristo ataenda peponi.
Haya, lete andiko.
Nakupa andiko na ujue kwamba je, hivyo nilivyotaja Yesu ni Mungu, nikupe andiko. Nitakupa mzee. Haina shida.
Nauliza
Mimi niko hapa, huwezi ukagusa Biblia nikakuacha mtupu.
mwenyekiti, control muhadhara. Subiri kabisa ndugu yangu, hatutakwenda vile unataka wewe.
Unaona hapo mimi ngoja niache kwa sababu yeye akiwa anaongea kwa sababu ndio mwenyeji atatoa nafasi.
Hatuwezi. Chukua, afadhali uache. Afadhali uache. Afadhali chukua mic.
Basi sina nafasi, bora niache niondoke, kwa sababu tunalotoa ni maandiko.
Afadhali uache. Chukua mic mwenyekiti. Mwenyekiti chukua mic.
Mimi sisemi kama mimi nataka kutoa andiko.
Mwenyekiti, naomba uchukue mic.
Ngoja tusome hata andiko. Tunasoma kama Mkristo, je, anaenda peponi?
Mwenyekiti, naomba uchukue mic.
Tusome 14 Yohana.
Aya 6.
Tuanze 6.
Aya, mpe mic.
Tujue Yesu ni nani na Wakristo ni wakina nani.
Mpe asome mic sasa. Si mpe mic asome. Subiri kwanza.
Yohana ngapi?
Subiri kwanza. Mimi nimeomba andiko, kila mmoja akae tayari. Naomba, mimi sitaki kujivuna vuna, kujipamba pamba, hapana. Huyu bado hajafika kiwango cha elimu yangu, huyu bado. Wale mababa waliwaletea hiyo dini wazungu, tunawanyorosha. Huyu nani? Ndio naenda na mambo yake tu, anaenda vile anataka. Mimi sikuuliza hapa topic iko juu ya meza. Habari ya Yesu kuwa Mungu, ukitaka tutazungumza.
Wapi?
Atasoma andiko. Nimeuliza andiko, nimeuliza andiko lenyewe, nimeuliza wapi andiko la kwamba wachana naye.
Pastor, mbona unakimbia?
Mpe mic sasa, mpe aongee, mpe aongee. Wacha mpe aongee. Haya, mpe mwenyekiti, msomaji, mpe mic asikimbie, mpe mic. No, you give him the mic, mpe mic.
Tafadhali, tafadhali, oda tafadhali. Waislamu tutulie, tutulivu inshallah. Pia nakomba pasta nakomba naomba utulivu wako. Hapa tunachohitaji ni andiko ya kuwa Yesu anaingia. Naam, Wakristo wanaume na wanawake kuwa wataingia peponi. Shehe Ametoa aya ya kuwa Qurani inasema wanaume wa kike na wa kiume wataingia peponi, na naye anataka andiko la kuonyesha wanaume wa kike na wa kiume, Wakristo wa kike na wa kiume wataingia peponi. Asante sana, tusitoke nje ya mada tafadhali.
Ndio maana mimi nimesema hivi, mimi niko safi, ni mwalimu ambaye kichwa changu ni kisafi sana, na wanafunzi wangu hapa ni wengi. Ndio maana nimesema hivi, ili uweze kujua kwamba Wakristo wanaenda peponi, Wakristo wanamfuata Yesu Kristo, ili ujue wanayemfuata ni nani na ni njia gani, ndio nimetoa andiko 14:6 Yohana, aisomee kwamba kama inaenda Kakumawani basi tuache, hatutakuwa Wakristo tena, ndio taslimu.
Somee 14:6.
Haya, kitabu cha Yohana 14:6 inasema ubarikiwe.
Mimi nataka
14:6. Yeah. 14:6 inasema Yohana, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mpaka haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Waislamu takbir! Mbona muitiki? Takbir! Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Msiokope, msiokope. Ni kwamba Yesu anajinadi. Wafuasi wa Yesu hapa chini ya jua ulimwenguni kote wanaitwa Wakristo, na yeye anasimama anajinadi mchana kweupe akisema, mimi ndimi njia ya haki na kweli, hakuna mtu yeyote atakayefika kwa baba yake bila kupitia yeye. Sasa wewe Muhammad atakuingizaje wewe? Unamfuata Yesu au unamfuata Muhammad?
swali lingine hiyo, mpe mic.
Au dini ya Kiislamu?
Haya, mpe mic huyo.
Dini gani itakayokuingiza peponi isipokuwa Ukristo? Sijamaliza. Si bado nina muda. Mnasafisha kwanza. Ameniuliza nimuonyeshe kwamba Waislamu wanaenda peponi.
Leta andiko bana.
Atakayeenda peponi
Wewe leta andiko, wacha papasa wewe.
Yesu anasema hapa.
Unaogopa huyu jamaa? Wewe leta andiko.
Malizia.
Mwenyekiti, chukua mic, leta andiko. Wacha makelele zako hapa.
Tusimamishe kidogo muhadhara huu.
Sikia nikwambie.
Andiko ndio inahitajika, andiko hapa tuna
Ameulizwa andiko, atoe andiko. Sio kuleta, wacha aende akitaka, sio kuleta papapara. Bwana mwenyekiti, nisubiri hata mimi. Nipe, ni time yangu sasa.
naam.
Ni time yangu.
Kuongea, wacha tumpe muda Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wakristo, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Swali ukiulizwa kitunguu, jibu kitunguu. Andiko ametoa katika Yohana 14:6. Haikutaja Wakristo. Yesu anasema mimi ndimi njia na uzima na ukweli, mtu haendi kwa Mungu ila kwa njia yangu. Hata Muhammad ni njia ya Mungu kwenda kwa Mungu, Ibrahim ni njia ya kwenda kwa Mungu, Daudi ni njia ya kwenda kwa Mungu. Anatingisha kichwa. Qur'ani 12 aya 108. Qul hadhihi sabili. Umekanyanga mahali pabaya, jibu swali, toa andiko. Qur'ani 12:108.
Qur'ani 12:108 inasema
Qul hadhihi sabili, sema ya Muhammad, hii ndio njia yangu.
12:8 inasema
Alafu tunarudi kwa Yesu sasa. Nipe muda na mimi.
haya,
Anasema nataka kwenda, alafu unampa muda unaniwachia mimi hapa juu. Hata mimi nipe muda, kuwa mwenye haki. Soma.
sema hii ndiyo njia yangu.
Subiri. Hii ndiyo njia yangu. Nabii Muhammad anaambiwa ya kuita watu kwenda kwa Mungu. Kwa hivyo hata Muhammad ako na njia. Yesu anasema mimi ndimi njia. Tunauliza Yesu, ewe Yesu, wewe umesema wewe ndio njia. Hiyo njia ni Ukristo. Nipe 12:14 Marko.
Shida yake asikilizi, anapiga kelele tu.
12:14 Marko. Yesu bwana, unapiga piga kelele na kufunga virago, usiogope kwenda, toa andiko.
Haya, 12:14 kitabu cha Marko inasema hata
Ndio bwana. Hata walipomwambia
walipomwambia, Mwalimu, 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 twajua ya kuwa wewe ni mtu wa kweli.
ndio mwalimu, aha, ndio, aha. Tena anamwita Yesu ni Mungu. Hapa anaitwa mtu na Mungu hawi mtu. Anasema Wewe Yesu ni mtu wa kweli. Maliza.
Wala hujali cheo cha mtu,
Tena Yesu, wewe hujali cheo cha mtu, kwa maana ndio
kwa maana hutazami sura ya watu,
hutazami sura ya watu.
lakini katika kwa ile wafundisho njia ya Mungu.
Katika kweli wewe Yesu unafundisha njia ya Mungu. Kila nabii amekuja kufundisha njia ya Mungu. Hata mimi hapa nafundisha njia ya Mungu, wewe unafundisha njia ya Mungu, lakini hiyo njia ya Mungu ina jina lake, na jina ambayo hiyo inafundishwa ina jina lake. Nini maana ya ukweli? Ukweli ni neno la Mungu. Ukisoma Yohana 17:17, Yesu anasema niliwaambia mimi ndiye kweli, ukweli ni neno langu. Uzima maana yake nini? Yohana 17:3, Yesu anasema na uzima ndio huu, umjue Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo aliyetumwa na Mungu. Hiyo ni maneno mengine. Andiko nataka usitoroke toroke. Wapi andiko? Wanawake wa Kikristo na wanaume wa Kristo wanaingia peponi. Toa andiko, wacha maneno bwana.
Inshallah, na Waswahili wanasema kufa kwa imamu sio mwisho wa ibada. Tuko na Pastor John, tunamkaribisha kwa stage inshallah. Aendelee. Tumpatie dakika 10 na yeye kama uulize swali lako na wewe na
2
Matendo ya Mitume 4:12 nasema abarikiwe.
inasema
Matendo ya Mitume
muda wangu unaenda, fanya haraka.
tulia kwanza.
Mimi sitaki mambo ya ubishi, ikimalizika nishuke tu. Matendo ya Mitume inasema hakuna njia nyingine ipasayo kuokoa pasipokuwa jina la Yesu Kristo peke yake. Muhammad mwenyewe anashuhudia Yesu. Hiyo ndiyo kauli ya mwisho ambayo itakuja kuhukumu ulimwenguni. Tusome katika Qur'ani, achana na Matendo ya Mitume, achana na Matendo ya Mitume, achana na hiyo. Soma hiyo nimezoea sana.
Haya, Qurani ngapi ngapi?
788, 788 inasema
788. 788.
inasema hakuna njia nyingine ipasayo kuokoa hapa chini ya jua, bali ni jina la Yesu Kristo peke yake. Qur'ani inasemaje? Qur'ani inasemaje?
788 nasema
788 inasema hiyo haitoshi. Sema, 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 sema.
sema sina mamlaka ya kujipa nafuu
Sina maana ya kujipa nafuu mimi
wala ya kujiondolea madhara,
wala ya kujiondolea madhara. Hana saa wala dakika ya kujiondolea madhara. Muhammad mwenyewe hana nukta wa kujiondolea madhara peke yake, hana. Twende.
ila apendavyo Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu.
Ndio
Na lau kama ningalijua
sababu msomaji anakuwa anasoma na point.
upendavyo Mwenyezi Mungu, na lau kama ningalijua ghaibu, ningelifundisha mema mengi,
Angejua hiyo haibu, labda angefundisha mema mengi.
wala isingaligusa dhari.
Sielewi, sielewi.
Sema, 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 sema wewe Nabii Muhammad.
Sema shehe wangu, sema.
Sina mamlaka ya kujipa nafuu,
Mimi sina mamlaka ya kujipa nafuu, mimi Muhammad,
ya kujiondolea madhara,
ya kujiondolea madhara mwenyewe
ila apendavyo Mwenyezi Mungu.
peke yake. Na hapo Yesu anasema namna gani? Yesu anasema namna gani? Yeye ndiyo njia ya kweli na uzima. Ukitaka kufika kwa Baba, fuata Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya wa Kristo. Ukitaka kupata uzima wa milele, fuata Yesu Kristo. Mimi sitaenda kwa ubishi, Anasema dini ya kweli ni dini gani? Amen.
Asante sana, asante sana Pastor John. Tunamwomba Sheikh Ibrahim apande mezani aulize swali ya mwisho na mapasta wetu wazuri wajibu.
Mimi nashangaa na ule ndugu yangu, hata sitaenda maswali mengi. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hana mamlaka ya kujiondolea madhara. Hata Yesu hana mamlaka ya kujiondolea madhara. 26:36 kitabu cha Mathayo. Wewe unamjua Muhammad tu, hata Yesu, hata mimi, hata wewe. Wewe vipi bwana? Yesu alienda, Yesu alipigwa makofi, akawekewa miba,
Haya, kitabu cha Mathayo 26 ngapi mwalimu?
akachapwa, hajajiondolea madhara. Kwa nini hajajisaidia? Yesu alichapwa, hajajiondolea madhara. Muhammad hana mamlaka ila apendavyo Mwenyezi Mungu anasema. Na Yesu unasemaje? Mathayo 26:39. Akaendelea mbele kidogo Bwana Yesu. Sikiza hapa. Fanya haraka kidogo time. 26:39 Mathayo.
Haya, kitabu cha Mathayo 26:39 inasema,
Yesu akaendelea mbele kidogo.
nao waliokuwa wakipita njiani.
Aha. Unasoma kitabu cha Luka, rudi kitabu cha Mathayo
Ni Mathayo hiyo
26:39. 26.
26:39.
Yesu akaendelea mbele kidogo. Mathayo 26:39. Mathayo 26:39. Mpe Mkristo akusomee. Soma hiyo Biblia yake ya kanisani.
Hapa kuna Biblia nyingine, ndio hii tu Mathayo.
Mathayo 26:39. 26:39. Yesu akaendelea mbele. Sikiza pasta. Yesu akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama mimi nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Kwa hivyo Yesu anaomba Mungu amuondolee ile kitabu ya kikombe ya madhara. Kama Yesu anaomba kikombe ya madhara, Muhammad ni nani asiombe? Ila Mwenyezi Mungu tu. Yesu hana uwezo yote wa kupeleka mtu yoyote peponi, hana. Mamlaka yake ni kufikisha ujumbe. Mathayo 20:20. Ni vile msomaji wangu atakuwa hapa kesho, usijali.
Haya, Mathayo 20:20.
Inshallah. 20:20 Mathayo.
Haya, 20:20 kitabu cha Mathayo inasema,
Aha. Alafu turudi kwa ile kauli ya haki ya Isa bin Maryam, nimfundishe ni gani? 20:20 Mathayo. Mpe Mkristo asome tafadhali. Using'ang'anie maji, muda ni mbaya.
ndipo
Mpe huyo Mkristo. Mpe huyo Mkristo. Nisomee brother. Si hata mimi nilikusomea kwa roho safi.
vizuri sana nikusomee.
Na wewe nisomee vizuri kama ukikosea mimi nakwambia wewe. Yote iko hapa.
Haleluya.
Amen.
Ndipo mama yao,
Aha.
tunasoma katika jina la Yesu.
Wewe soma hata jina la nani? Andika masomo andiko.
Ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe akamsujudu.
Aha. Aha. Mshikie isiondoke, endelea. Mshikie hiyo kitabu isi upepo isibebe. Endelea. Aha, akamsujudia Yesu.
Wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe akamsujudia na kumwomba neno.
Aha. Aha. Ndio. Aha. Aha. Huyo mama Zebedayo akamchukua Yohana na Yakobo kwa Yesu, akamwomba Yesu neno. Maliza.
Akamwambia,
Akamwambia.
wataka nini?
Aha.
Yesu akamwambia, wataka nini?
Ndio, unataka nini? Aha.
Akamwambia, agiza.
Sina. Akamwambia agiza kwamba huyu mmoja aingie mkono wa kuume.
Yes. Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako.
Ah. Ndio. Aha. Na mwingine wa kushoto. Endelea. Ndio.
Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba.
Akasema nini? Yesu anawashangaa, mnamuomba pepo, anawashangaa hata.
Je,
Twende.
nitakachoking'ea nitakayoking'ea mimi?
Aha. Ndio.
Wakamwambia, twaweza.
Naam. Aha.
Akawaambia,
Yesu majibu yake hiyo. Aha. Ndio.
hakika mtaking'ea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa, bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu.
Aha. Aha. Ndio. Na mkono wangu sina nini? Kwa hivyo nani ndiye atakayeweka watu peponi? Yesu ama Mungu? Ana mamlaka gani? Jambo la pili, hii ndiyo kauli ya haki. Ndugu yangu anasoma Qur'ani hivi hivi. Kauli ya haki ni gani? Qur'ani hiyo 19 aya 34. Hiyo kauli ya haki, hii ndiyo kauli ya haki. Maana ya hii ni kilichosemwa nyuma. Nini kilichosemwa nyuma ikakuwa kauli ya haki? Lazima uielewe. Soma sasa.
Haya, Qurani 19:34 inasema baada bismillahi rahmani rahim, huyu ndiye Isa bin Maryam.
Hii ndio huyu ndiye Isa bin Maryam.
Hii ndiyo kauli ya haki
Subiri. Hii ndiyo kauli ya haki ambayo Wakristo
Wakristo wanaifanyia shaka.
Subiri, Wakristo wanaifanyia shaka. Hiyo kauli Wakristo wanaifanyia shaka ni gani? Kuwa Yesu si Mungu, si mtoto wa Mungu, kuwa Yesu ni mtume. Anza 30, inni Abdullah atani alkitaba wa ja'alani nabiyya. Unaleta hapa kudandia tu bwana. Soma haya.
Haya, 19:30 Qurani inasema
Na ningependa mtafute wasomi, wasomi, wasomi. Twende.
yule
Yule mtoto Yesu akasema, aha, aha,
mtoto akasema, hakika mimi mja wa Mwenyezi Mungu,
mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, I'm servant of God.
amenipa
Amenipa kitabu
kitabu na amenifanya nabii.
na amenifanya. Unaona sasa, yaani Mungu alimfanya yeye kuwa amempa kitabu, tena yeye ni mja, maana yake servant of God, na tena Mungu akampa kitabu inaitwa Injili, tena yeye Mungu akamfanya nabii, sio mtoto wa Mungu, sio Mungu, sio nani. Hii ndio kauli ya haki, nyinyi mnafanya shaka kumuita Yesu mtoto wa Mungu. Ndio aya inamalizikia 35, mpe vidonge.
Aya 19:35 inasema Qurani, Bismillahirrahmanirrahim, hawi kwa Mwenyezi Mungu, hawi kwa Mwenyezi Mungu kufanya mtoto.
Ndio. Aha. Hawina Mwenyezi Mungu kujifanyia mtoto. Soma ilivyo. Mungu hawezi kuwa na mtoto. Hii ndio kauli wa Kristo wanafanya shaka, wanakuja kumuita Yesu mtoto wa Mungu. Kwa hivyo usikuja ukasoma Qur'ani ukadandia dandia hapa na makaratasi umeandikiwa hivi kama unaenda kliniki. Hapana, hapa ni masomo. Unakuja kufanya zoezi kwa viwanja vya vita bana. Nani anataka kusilimu? Wakuje mara moja wale wanataka kusilimu.
Ambaye anataka kusilimu aje mbele hapa.
Salamu alaykum hapo.
Kama kuna mwingine pale anataka kusilimu, usonge mbele.
Hakuja. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ninasema hivi, inshallah yale mafuta ya dawa yapo pale, kiko kidogo. Jambo la pili, wale ambao ni wagonjwa, kama uko na ugonjwa mashayatini na nini, kesho mtasomea watu Qur'an huko, anajua bibi ni wapi? Kwa mzee Amo pale. Ukuje hapo unakaa chini, Qur'ani ulipishi chochote. Qur'ani silipishi chochote. Kukutoa hizo mashayatini na kuzifukuza sikulipishi chochote. Ile kitu ambacho utafanya, utachukua zile dawa ndio utatumia, basi hiyo dawa ndio utalipia inshallah. Qur'ani sitakulipisha. Kutoa hakuna kitu unalipa. Kusomea Qur'an ulipe kitu, yote ni fi sabilillah. Tutakuwa kwa siku 5 inshallah. Kwa siku ngapi? Siku ngapi? Kama una mgonjwa nyumbani ambaye, kwa sababu hizi kesho nitatoa hiyo darsa kule kwa mzee Amos, nitakuwa nitafundisha inshallah nini Allah anazungumza juu ya watabau ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafar yuallimuna an-nasa sihra. Ya kwanza sihri inagawanyika mafungu 413. Yufarriquna baina almar'i wa zawj inma nahnu fitna. Tutafundishana kule, muda sio mzuri, ndio Sheikh. Inshallah Na wale ambao wanataka kusilimu wakuje juu inshallah.
Hiyo labda nifahamishe kwa makini inshallah. Kwa itakuwa phase 2 hapo kwa mzee Amo, phase 2 inshallah, karibu na Al Jazeera Hotel.
Wacha malize.
Phase 2 inshallah, karibu na kuni hapo. Karibu na kuni, sehemu ya mgao wa kuni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Hebu wangapi wanasikia salamu zangu? Hebu tuinue mkono juu tusalamiane kwa mkono. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba kila mtu amesikia yale Sheikh amesema. Hebu akina mama tunyamaze, wanaume yale Sheikh amesema tumeyasikia. Wakina mama, hebu kama umesikia inua mkono juu. Hiyo ni shukisha mkono. Kama unajua kwa mzee Amo Fesu, inua mkono juu. Kwa Somali sawa, hata mimi Msomali nitaendelea ngoja. Hata